Bwana Yesu, mtumishi wako amekwisha kuomba, nami nakwenda na kuzungumza na kusanyiko hili kama ulivyokusudia ukatende, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Somo langu linasema upako wa kuona na kupokea kilicho chako. Mgeukie jirani yako mwambie kuna upako wa kuona. Ah, jamani mbona mmepoa? Haleluya. Mwambie kuna upako wa kuona na wa kupokea kilicho chako. Sema amina. Mwambie kuna upako wa kuona na kupokea kilicho chako. Sema amina. Tusome kitabu kile cha Esta sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 13. Katika somo langu kutakuwa na mgawanyiko wa maeneo kadha wa kadha ambayo yatakusaidia kuweza kuona na kupokea kile kilichokuwa cha kwako. Bwana Yesu ape sifa. Esta 6:1 hadi 13 inasema, usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa iliandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaa gani Mordekai alifanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alichofanyiziwa. Mfalme akasema, yuko nani bewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliowekewa tayari. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, na ingie. Yaani hapa Hamani amekuja na agenda yake na mfalme naye ana agenda yake. Amen. Basi Hamani akaingia akamwambia, afanyiziwe nini ambaye mfalme ampenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Jamaa hajui kitu kinachoendelea. Sema amina. Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme ampenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme. Yaani hapo anasema akijua ni yeye, akijua hichi ni cha kwake. Sema amina. Kuna watu wanafikiri kwamba nafasi walizokuwa nazo ni za kwao, kumbe wanakutengenezea wewe njia. Sema amina. Kwenye semina hii nataka tupasue katikati, watukute tumesimama kwa position zetu. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Akasema yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa makida wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme ampenda kumheshimu na kumkaribisha juu ya farasi kupitia njia kuu ya mji na kupiga mbio mbele ya watu, kupiga mbio mbele yake kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Mfalme akamwambia Hamani, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, Ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote uliyoyasema. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Kisha Mordekai ndipo Hamani alipoyatwaa mavazi na farasi akamvika Mordekai yale mavazi, akamrakibisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini, akapiga mbio mbele yake, akapiga mbiu mbele yake. Hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake mwenye msiba na kichwa chake kimefunikwa. Basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno alilompata. Kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni uzao wa Wayahudi, wewe hutamweza, bali utaanguka. Bali kuanguka utaanguka mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuanguka utaanguka mbele yake. Sasa nisikilize. Hapa tunasoma kisa cha Wayahudi ambao walikuwa katika nchi ya utumwa. Na katika hiyo nchi palikuwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Mordekai, ambaye alikuwa anaishi na binti ambaye ni mjomba wake ambaye anaitwa Esther. Wakati mfalme Ahasuero ametangaza karamu kubwa, akalika wakuu wa nchi, akalika makida, akatengeneza karamu kubwa, watu wakala wakashiba. Akataka kumtambulisha mke wake Vashti, lakini kwenye ile karamu Vashti hakuweza kuhudhuria. Mfalme akasema hapana, hili haliwezi kuachwa. Sema amina. Washauri wa mfalme wakamwambia, huyu binti hakudharau tu wewe mfalme, bali amedharau wanaume. Kwa hiyo akiachwa na tabia yake hii, itakuwa ni desturi ya wanawake kuwadharau waume zao. Vashti aachwe. Hapo anatafutwa nani? Esther. Sema amina. Anatafutwa nani? Hapo anatafutwa wewe. Sema amina. Haijalishi kwamba kuna hasara gani inaweza kutokea, kuna mtu gani atapoteza kitu, lakini kumbe kile kitu sio cha kwake, lazima kitakutafuta wewe kwa gharama yoyote. Sema amina. Vashti akaachwa. Pakatangazwa mbiu, wanawake wote mabikira waje, mfalme ajitwalie mke. Mordekai akamwambia binti yake, na wewe nenda. Sema amina. Nenda. Nenda. Kale kabinti kakaenda, kakajipendekeza, kakaenda, kakapewa vitu vya kunani, kakakataa, maana kalielekezwa na Mordekai kwamba fanya kile nitakachokuambia, usije ukafanya tofauti na vile ambavyo nitakavyokuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Muumini wa kanisa la Betheli, ili uweze kufika katika ndoto, ili uweze kufika kwenye hatima yako, ili uweze kufika kwenye kile ambacho ni cha kwako, lazima ujifunze kuheshimu na kutunza kile ambacho madhabahu inasema. Bwana apewe sifa. Ikafika zamu ya Esther, akachaguliwa akawa malkia. Amen. Alipochaguliwa kuwa malkia, Mordekai Ambaye ni mjomba wake Hamani, ambaye alikuwa muda huo huo Hamani naye anatangazwa, anaongezewa cheo. Esther anachaguliwa anakuwa nani? Malkia. Hamani naye anachaguliwa anakuwa kiongozi mkuu. Esther anawekwa katikati anakuwa malkia. Si kuna mtu utanielewa? Nakuja, sema amina. Mwambie bishop anakuja, sema amina. Sema amina. Haleluya. Kwa hiyo kabla ya kupokea kile ambacho ni cha kwako, adui naye ana mipango yake, ana mikakati yake ya kuhakikisha kwamba anakukwamisha. Lakini nataka nikuambie, mwaka huu sio mwaka wa kukwama. Huu mwaka ni wa kupita katikati ya bahari. Huu mwaka ni wa kupasua mwamba utoe maji. Huu mwamba ni wa kupita jangwani. Sema amina. Hakuna kitu kinaweza kumzuia mtu wa Mungu. Wale washauri wa Mordekai wakamwambia Hamani, ikiwa huyu Mordekai ni Myahudi utaanguka. Ikiwa huyu binti ameokoka hutamweza. Ikiwa huyu kijana ameokoka na anasalia Betheli hautamuweza. Hey. Haleluya, haleluya, haleluya. Akapandishwa cheo. Lakini Hamani anapandishwa cheo ili aje apingana nani? Mordekai. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ikafika wakati huyu jamaa akiwa katika ile jengo la kifalme akaona watu wanaofanya fitna kwa ajili ya kumwangusha mfalme Mordekai. Akaliona lile jambo, akamwambia Esther, Esther, kuna jamaa hawa wawili wanataka kumpindua mfalme. Akamwokoa mfalme kupinduliwa, lakini ikaandikwa tu kwenye kitabu, hakuna chochote kilichofanyika. Sasa baadaye kuna usiku mmoja Biblia inasema mfalme alikosa usingizi, akaamuru vitabu viletwe asome taarifa. Ndipo anapokutana na taarifa ya Mordekai ambaye aliwakamata wakina Bigthana na Tereshi waliotaka kumpindua. Sikia nikuambie, kwenye semina hii nitakufundisha vitu ambavyo unaweza ukavifanya vikafanya mbingu zikasimama, zikakuangalia, zikafanya kusudi katika maisha yako. Sijui unanielewa? Maana hauko hapa kwa bahati mbaya. Unaweza ukafikiri kwamba sasa mimi tangu nimefanya hakuna chochote. Sikiza nikwambie, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na wakati huo ni sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Twende sasa. Amen. Katika somo hili tutaangalia nidhamu binafsi kwenye mambo ya kiroho. Hebu sema nidhamu binafsi kwenye mambo ya kiroho. Nidhamu binafsi kwenye mambo ya kiroho. Sema amina. Kwanza, nidhamu ni nini? Nidhamu ni ile nguvu iliyojengeka ndani ya mtu ya kumsukuma kufanya mambo kwa wakati na kwa umakini na kwa ujuzi wa hali ya juu. Nidhamu ni ile hali ya ni ile nguvu iliyojengeka ndani ya mtu ya kumsukuma kufanya mambo kwa wakati na kwa umakini na kwa ujuzi wa hali ya juu ili kufikia malengo yake. Nidhamu binafsi. Amen. Hebu sema nidhamu binafsi. Sasa katika eneo hili ndio nataka unisikize kwa makini, maana nitakufundisha vitu ambavyo vitakufanya uweze kuona na kupokea kilicho cha kwako. Maana hakuna mtu anayeona, hakuna mtu anayepokea asipokuwa amefanya kitu. Narudia tena, hakuna mtu aliyeona, aliyepokea bila kufanya kitu. Sema amina. Lazima afanye kitu. Hamani ili apokee muujiza wake, nani? Mordekai ili apokee muujiza wake ni kwa sababu alifanya kitu. Esther ili apokee kuwa malkia alifanya kitu. Na wewe lazima kuna kitu unatakiwa ufanye ili upokee kilicho cha kwako. Sema amina. Sema amina. Tutaangalia mambo kama matatu ama manne Amen. Katika eneo la nidhamu binafsi. Sema amina. Tutaanza namba A, maombi. B, huduma. Tatu, C, utoaji. Na D, utii. Narudia tena. Nidhamu binafsi kwenye mambo ya kiroho. A, nidhamu ya maombi. Nizungumze kwa lugha hiyo. B, nidhamu ya huduma. C, nidhamu ya utoaji. Na D, nidhamu ya utii. Sasa haya ndiyo mambo ambayo kwa neema ya Mungu nitakuwa ninatiririka nayo. Sema amina. Unaniruhusu nianze kutiririka? Kuna mtu ananiruhusu niendelee kutiririka? Nimekuwekea msingi mzuri. Sema amina, eh? Narudia tena. Katika nidhamu binafsi kwenye mambo ya kiroho, A, nidhamu ya maombi. B, nidhamu ya huduma. C, nidhamu ya utoaji. D, nidhamu ya utii. Haya ndiyo mambo ambayo tunaenda kuyaangalia ili sasa uweze kuona na kupokea kilicho chako. Halo? Halo? Tuanze A, maombi. Maombi ni njia rahisi ya kuona na kupokea kilicho chako. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni njia rahisi ya kupokea, ya kuona na kupokea kilicho chako. Maombi ni njia rahisi ya kuona na kupokea kilicho chako. Ukiangalia kwenye kitabu cha Esther sura ile ni ya 4 mstari wa 15 na 16, Biblia inasema hivi, sura ya 4 mstari wa 15 na 16 anasema hivi: basi Esther akatuma ili wamjibu Mordekai, uende uwakusanye Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa kwa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Bwana Yesu apewe sifa. Nidhamu ya maombi. Nidhamu ya maombi ni nini? Ni pale ambapo muamini anaamini kwamba hakuna matokeo yoyote mazuri katika maisha yake ambayo yanaweza yakatokea zaidi ya kuomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anajua kabisa hajishughulishi na waganga wa kienyeji, hajishughulishi na mizimu, hajishughulishi na matambiko, hajishughulishi na kafara za aina yote. Yeye kazi yake ni kuomba. Sasa huyu muamini anapojiwekea nidhamu binafsi ya kuomba, yasiyowezekana yatawezekana. Sema amina. Ninapozungumzia juu ya nidhamu binafsi, si maombi yale ambayo yanatangazwa na mchungaji, si maombi yale ambayo yanatangazwa na kikundi cha wamama, si maombi yale ambayo yanatangazwa na kikundi cha vijana. Ni maombi binafsi ambayo mtu anajitambua kabisa, mimi bila maombi hapa sitoboi. Halo? Shida ya kanisa la leo inakuwa ni kanisa tegemezi. Sawa, wachungaji tunakuombea, lakini nataka nikuambie, ukiwa mshirika wa aina hiyo, utakuja kuuziwa vitambaa, utakuja kuuziwa mafuta, utakuja kuuziwa maji, kwa sababu huna nidhamu binafsi ya maombi. Utakuja kutabiriwa ujinga. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Si kuna mtu mmoja ananielewa? Anasema tuombe hata kama nitakufa nife, lakini nitaingia kinyume na utaratibu. Je, Esther alivyoingia kwa mfalme aliuawa? Nguvu ya nini? Maombi. Na haya maombi ndiyo yaliyosababisha mpaka Mordekai na yeye akatukuzwa.
Haleluya. Mwambie mwenzako una nidhamu binafsi ya maombi au mpaka kikundi fulani kitangaze? Ha? Na tena hata kikitangazaga au kuji, unakuaga na uzuru. Yaani uzuru unakuaga mwingi sana. I say, hii ngoma tuliokuwa nayo bila maombi hatutoboi. Sema amina. Hatutoboi. Kuna mahali unafika unasema hapa sitoboi, lakini maombi yanafanya utoboe. Sema amina. Maombi yatakupa mke mwema, maombi yatakupa mume mwema, maombi yatakupa kazi nzuri, maombi yatakupa huduma yenye upako. Halo? Halo? Sema amina. Kwa hiyo maombi yanatufanya tuone na kutuepusha na hatari zote ambazo adui amezikusudia ili tusipokee kile kilichokuwa cha kwetu. Kuna mfano mmoja nitautoa kesho. Nilisahau. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi yanatufanya tuone na kutuepusha na hatari ambazo adui amekusudia ili tusipokee kilicho chetu. Sema amina. Maombi yanakufanya uone hatari zilizokuwa mbele yako. Biblia inasema hatafanya jambo pasipo kuwajulisha watumishi wake siri zake. Manake siri za Mungu zinaonekana kwenye maombi. Nje ya maombi utajikuta unafanya biashara, unakoperwa, pesa zinaenda kwa wenzako. Utajikuta unapewa. Pale kwangu kuna mshirika mmoja aliokoka, sasa hivi ni mzee wa kanisa. Sasa kabla ya kuokoka anadai jirani yake alikuwa kila akipika pilau la kuku anamletea. Jirani ana upendo. Lakini anashangaa kwamba kila wanapokula ile pilau, yeye na mume wake ngumi lazima zipigwe. Kwa hiyo pilau limenuiziwa maneno ya kichawi. Yeye anashukuru kwa ajili ya kula, ngumi zinatokea, hajui sababu ya hizi ngumi kwamba ni nini. Alipookoka kamfundisha maombi, aliomba, alinena. Hey. So yule mama akaja na pilau yake, pilau mbona lilidondoka mlangoni na akurejea tena. Pige Bwana Yesu makofi. Na ikawa sababu ya mume wake kuokoka. Maombi yanakufanya kuona visivyoonwa. Maombi yanaweza yakakufunulia wachawi wangapi wamekuzunguka na ukawajua kwamba fulani ni mchawi, fulani ni mchawi, lakini unakula naye, unaishi naye, maana hakuna kitakacho kudhuru. Sema amina. Mimi nawasalimia, naambia sasa, jana ulikuja kunisalimia. Aise, na wewe hulali? Nikamwambia hakuna kulala. Wakati mimi nilikuwa nimelala. Bwana asema hatawapiga nani mtanyamaza kimya. Mimi nimepiga zangu maombi nikalala. Sasa yeye kaja akalikuta nimeamka katika ulimwengu wa roho. Akapigwa, akapigwa. Sema wapigwe. Haleluya. Haleluya. Si kuna mtu mmoja ananielewa? Sasa watu wengi wanakufa kabla ya hatima zao kwa sababu ya mpango wa adui. Na unaweza usife, lakini biashara yako ikafa, masomo yako yakafa, huduma yako ikafa, watoto wako wakafa kwa sababu ya mpango wa nani? Wa adui. Hamani ameongezewa cheo. Mordekai hasujudu mbele ya Hamani. Anaandaa mpango ili kwamba Mordekai anyongwe. Kule kule nako mfalme naye anaandaa mpango Mordekai ainuliwe. Kwa hiyo adui anapanga na Mungu naye anapanga. Sema vitapangika katika jina la Yesu. Sema amina. Kila unachokipanga adui naye anapanga. Sema amina.
Lazima uwe na maombi binafsi ili kuweza kuharibu kila ambacho adui shetani amekikusudia katika maisha yako. Bila maombi huwezi kuona. Halo? Wakati naokoka, mpaka mara nyingine nikawa nagombana na mchungaji kwa sababu ya maombi. Lakini niliamini kwamba kwenye maombi ndio kwenye kila kitu. Sema amina. Ndio penye hazina. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa ni kijana ambaye hakamatiki. Sinaga muda wa kupoteza. Yaani hata ukinikuta natembea mimi ni kuomba. Mimi kanisani sichelewagi. Wala kwenye maratiba ya maombi mimi sikosagi. Ni maombi, maombi na mimi. Amen. Nilisema jamaa zetu wanafunga siku 30. Mimi nitafunga siku 40. Maana sitakagi kushindwa. Mpigie Bwana Yesu makofi na shangwe. Sema amina. Siku 30, mimi nitafunga siku 40. Kwa ajili ya kumtafuta nani? Kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika Biblia hakuna mahali ambapo pameandikwa imetosha ulivyoomba. Au ipo hiyo Bishop? Kuna mahali iliandikwa? Kuna mahali pameandikwa imetosha ulivyoomba? Ila kuna mahali tu Mungu alimwambia Samueli, imetosha ulivyomwombea nani? Sauli. Ikiwa mimi nimemkataa. Lakini hakuna mahali kuna aya imekataza usiendelee kuomba. Ninakutana na aya zinaambia ombeni bila kukoma, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Hata sasa hamjaomba. Unaona eh? Yaani unaomba alafu unaambiwa hata sasa haujaomba. Iko hivi. Maombi yako haina hivi. Sema amina. Kabla ya kupokea kile ambacho unakitaka, labda unaombea jambo fulani, usikate tamaa. Kuna eneo fulani la kiwango fulani cha maombi litakapofika lazima upokee. Asa Wakristo wengi wanaweza akasema nimeomba sana, nimeomba miaka mingi sana, hata siwezi kupata majibu. Sikia nikwambie, kuna eneo ama kuna level fulani ya maombi ambayo Mungu anataka ufike ili upokee. Hivyo hutakiwi kukata tamaa. Omba. Kama yule mwanamke mjane aliyekuwa anamwendea endea Bwana, akasema Bwana nipatie haki yangu. Yule jamaa akasema, ijapokuwa simchi Mungu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiuzi, ngoja nimpe. Lazima tumuuzi Mungu kwenye eneo la maombi. Lazima tumfuatefate Mungu kwenye eneo la maombi ili tuweze kupokea kile ambacho tunataka. Sema amina. Sema amina. Haleluya, haleluya. Yesu anasema hata sasa hamjaomba. Sema amina. Hata sasa hamjafanyaje? Hamjaomba. Maanake anataka tuombe ili tuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mbele. Amen. Maombi aliyoyafanya Mordekai yalifanya hata wema wake aliyomtendea mfalme ukumbukwe. Kwa hiyo lazima kila muumini ajiwekee nidhamu binafsi ya kuomba kanisani na nyumbani. Lazima. Zamani tulikuwa tunaitwa tunapiga kelele. Hata sasa walokole wanapiga kelele. Sasa hivi wamekuwa wastaarabu. Wameminywa na shetani, yaani unafukuzwa nyumba kwa sababu ya kuomba. Zamani, sijui sasa hivi. Maana unakuta mtu anaomba, rapa papa, anaomba, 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 anaomba. He, huyu mtu mbona anatusumbua? Hatulali. Unakuta huyu mtu anaacha kufanyaje? Kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Lazima ujijengee nidhamu binafsi katika kuomba. Swala la kuomba sio la kusurutishwa, Ni swala la kuamini kwamba pasipo maombi siwezi kufanikiwa. Jina la Mungu litusaidie sana. Bila maombi binti huwezi kufanikiwa. Bila maombi kijana huwezi kufanikiwa. Biblia inasema mkumbuke Muumba wako ukiwa bado kijana. Wewe ni kijana tu, tangu Januari mpaka Disemba unakula, hauna maombi ya binafsi. Hata siku tatu hujaingia kanisani ukamwambia mchungaji, leo mimi nakaa hapa kanisani siku tatu hakuna kula wala kunywa, namtafuta Mungu wangu. Wewe unakula tangu Januari vitumbua mpaka Disemba unakula mandazi. Maombi yale ya kanisani yanayotangazwa yenyewe una escape, unapita za chocho, unafikiri utatoboa? Hawezi. Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka, wenye power ya maombi, wenye nguvu ya maombi. Sema amina. Kuna wakati fulani nilikuwa ninaomba, nikaomba, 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 nikaomba muda mrefu sana. Asubuhi nikatoka, Roho Bwana akaniambia tembea tembea eneo la makaburini. Wakati natembea eneo la makaburini, pakatokea mzee mmoja. Huyo mzee namfahamu. Tulipokutana akaniambia shikamoo, nami nikamwambia marhaba. Nikasema huyu amepigwa na nguvu ya maombi. Sema amina. Maana usiku wake nilimwona amekuja. Alipokuja akataka maana jana yake jioni nilipofika kwake nikamwambia nataka mchele, akanipa. Akaniambia wewe kijana, acha kusumbua watu. Nikamwambia sisumbui watu, nasumbua watu kwa shida gani? Nitakuhamisha Makanya. Nikamwambia mzee, mimi huwezi kunihamisha, ila wewe utahama. Tunashindana mimi na yeye. Ananiambia utaona, na mimi naambia utaona. Sasa wakati tunaongea mke wake akaja, tukaacha maongezi ya kikubwa, tukanyamaza, tukayapotezea. Usiku sasa kitimtim kikaamka, mzee amekuja. Niliona kwenye pembe kama hii amesimama na ungo pa. Sasa nimelala namna hii. Wakati nishamaliza kuomba, nimelala namna hii. Naambia ehe, ameshakuja huyu hapa. Sasa nataka kuamka, ni kama vile nahisi kama vile nguvu zinanishia. Nikasema kwa jina la Yesu, Bwana na kukemea. Niliona moto umetoka ukaenda ukamfagia pale pia, akapotea. Alipopotea nikaamka. Wakati nashangaa shangaa, ghafla simu inaita. Naangalia ni mdogo wangu. Kaka, kaka, naomba uniombee nakufa. Nikasema wewe mchawi huna adabu. Yaani umetoka hapa umeshaenda Iringa kumfuatilia mdogo wangu, na mimi nakuja huko huko. Nikasema nakuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Nikapiga fire, nikapiga fire, nikapiga fire. Yule mdogo wangu akawa salama. Nikamwambia ikoje? Akasema iko sawa. Asubuhi sasa ninatoka nakutana na yule mzee, ananiambia shikamoo. Nikamwambia marhaba. Pige Bwana Yesu makofi na vigelegele, haleluya. Mtu yoyote anayeomba hakuna silaha itakayoweza kumpata. Utaonekana ni mdogo kiumri, utaonekana ni mdogo kimwili, lakini wewe ndani ni bonge, bonge la mtu. Sema amina. Ukiwa mtu wa maombi, hata watu waje wakuangalie kwa nje, wataona wewe ni mtu mdogo, wataona wewe ni katoto kadogo, lakini nataka nikuambie wewe ni dude likubwa, wewe ni dude likubwa. Utamwangusha Goliathi, utaangusha ngome za wachawi, utaangusha ngome za mapepo, utaangusha ngome zote. Sema amina. Ha! Mtu mmoja akaja kunitembea toka Arusha. Tulivyoonana akasema, acha tu niseme. Nikamwambia sema baba, sema yote. Naambia ese, nilifikiri nitaonekana, nilipokuja ulivyokuwa unaniombea nikafikiri ni bonge la mtu limepanda juu sana. Nikamwambia ni sawa, hata hivyo mimi ni bonge la mtu. Sema amina. Wanaweza wakakuangalia kwa nje, lakini kwa ndani wewe ni mtu mkubwa. Sema amina.
Oh, ukiwa mwombaji, hata mara nyingine unaweza usionekane kanisani, watu wasikutambue, lakini nataka nikuambie, pengine kwa neema ya Mungu ambayo amekupa, kwa maombi ambayo unaomba, unalisimamisha kanisa, unasimamisha wamama, unasimamisha vijana, unasimamisha watoto kwa sababu ya maombi. Haleluya! Maombi, mtu mwombaji ni kiungo cha ndani ambacho kimebeba hatima ya mwili wa nje. Mara nyingine usitake kuonekana, mara nyingine usitake kufanya kuonekana, fanya kama kwa Bwana. Mtu wa maombi, sema amina. Mwingine nikampiga fire, alafu asubuhi yake nafika namkuta amelala, tumbo liko anapumua. Kaambia mzee, utakufa. Hii ni ngoma nyingine, hii ni ngoma nyingine, utakufa. Sasa yule mzee aliyesema atanihamisha Makanya, akija Makanya anaumwa, akiondoka nje ya Makanya haumwi. Sasa ikamlazimu ahame Makanya. Sema amina. Kuna kipindi akajifanya mbishi kibishibishi, akaja akaishi, akapita hivi akafa. Chezea na mtu wa maombi. Si ulisema mwenyewe kwamba utanihamisha? Na mimi nikakwambia utahama wewe. Sasa kimekulamba. Sema amina. Lazima tuwe na kanisa lenye maombi. Usikubali shetani akufunge kwenye hilo eneo. Usikubali shetani akuteke kwenye hilo eneo. Sema amina. Usikubali. Hey, hey. Mtu mmoja anaitwa Danieli. Danieli kwenye sura ya 6 mstari wa kwanza na kuendelea utaona. Biblia inasema ilimpendeza Dario kuweka wakuu. Na katika hao wakuu alikuwepo nani? Daniel. Sawa eh? Lakini katikati ya wale wakuu wakaona kwamba Daniel ni mtu wa haki na ni mtu anayefanikiwa sana. Wakamfanyia figisu figisu nyingi, lakini wakashindwa namna ya kumpata Daniel. Wakakaa wakasema, huyu hatutamweza, bali katika sheria za Mungu wake. Tufanye nini? Huyu anafanikiwa kwa sababu ni mwombaji. Tufanye nini? Ipigwe marufuku, hakuna kuomba kwa siku 30. Na yeyote atakayeomba kwa siku hizo, ndani ya siku hizo, ipigwe muhuri kwamba atatupwa kwenye tundu la simba wenye njaa kali. Unanielewa eh? Amen. Utaiona hiyo Danieli 6 mstari wa kwanza hadi wa 24, utaisoma hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Danieli alijua kwamba mafanikio yake yako kwenye maombi. Hakuacha kuomba Danieli, bado alifungua milango na madirisha yanayoelekea Yerusalemu, akaomba asubuhi, akaomba mchana, akaomba na jioni. Ni mtu ambaye amewekewa nini? Marufuku, hakuna kuomba. Wale watu wakasema, tumemwona Danieli anaomba. Mfalme akasema, du, aitwe. Sasa tulishapiga mhuri, kwa hiyo Daniel inabidi utupwe kwenye tundu la simba. Jamaa akatupwa. Biblia inasema wale simba hawakumdhuru Daniel. Matokeo yake wale simba Daniel aliwafanya kama sofa, yaani simba lingine limekaa huku na lingine limekaa huku, nafikiri na jingine likaa huku huku nyuma, alafu jamaa akakaa katikati yao. Mwombaji, hebu sema mwombaji. Chezea mtu mwingine lakini sio mwombaji. Gusa pengine lakini sio kwa mtu anayeomba. Ndio maana shetani ameweka roho za uvivu kwa watu, hawataki kuomba. Ah, nimechoka, nimechoka leo, siwezi kuomba. Yaani akiomba kidogo tu, Baba katika jina la Yesu, kashachoka. Wengine wanaandika ukutani maombi yao, Wanaambia Mungu kama jana, wanalala. Nini maana ya siku 30? Maana yake ni kwamba Mkristo yoyote aliyeokoka akimisi kuomba siku moja, tayari anampa adui kumshambulia, anampa nafasi adui kumshambulia. Yaani ule wakati ambao unafikiri kwamba leo nimechoka, leo sitaomba, ndio wakati huo huo adui anakushambulia. Maana Yesu alisema mlipolala adui akapanda nini? Magugu. Na adui anaweza akaweka marufuku ya kuomba kwako pasipo wewe mwenyewe kujua, akakupangia kazi msururu, yani msururu wa kazi. Ukimaliza kufua ukadeki, ukimaliza kudeki ukapike uji, ukimaliza kupika uji ukapeleke hela sijui ya vikoba, ukimaliza kutoka, yani unapangiwa msururu, ukimaliza unamaliza, ukimaliza hicho unamaliza hicho, ukimaliza hiyo inaitwa nini? Marufuku. Ukija umeshachoka, unasema hata hivyo nimechoka, sitaweza kuomba. Hiyo inaitwa marufuku ya adui. Biblia inasema hatuachi kuzijua hila za nani? Za Ibilisi. Manake shetani ana hila. Wapendwa, hata kama umechoka namna gani, kuomba ni lazima. We chokana tu. Kuna watu leo wanachoka, ametoka amechoka, lakini akiangalia labda usiku, labda saa 4, labda kuna mpira anaopenda, utamkuta ametumbua mimacho kama mjusi uliobanwa kwenye mlango, na anaongea, hakuna anaongea kuliko watu wote, lakini mpeleke kwenye maombi, kuna marufuku imepigwa kwake, amepigwa pini pap, hakuna kuomba. Anasingizia nini? Mwili. Haleluya. Biblia inasema roho iradhi, lakini mwili ni nini? Ni dhaifu. Siku zote muombaji lazima ujue kuwekea nidhamu mwili wako katika eneo la maombi, utiishe, uelewe. Kuna watu ambao wana desturi ya kuamka usiku kuomba. Walipoanza ilikuwa inawasumbua. Mara nyingine watege alarm, ikipiga wanazima wenyewe, maana wamechoka. Hivyo hivyo. Hata mimi nilianzaga hivyo hivyo. Unazima, sema nimechoka mimi bwana. Lakini kuna muda mimi sasa hivi hata kama labda sitakuwa naomba, niko macho, kwa sababu huo muda ni wa maombi. Sema amina. Inatakiwa Mungu akutambue kwamba muda fulani wewe unasimama kwenye maombi. Uwe na ratiba ambayo umejiwekea. Kwamba mimi nilikuwa ni Muislamu, amen. Ndugu zangu wale wanafunga siku 30, mimi nafunga siku 40. Ndugu zangu wale wanasali, wanaomba mara 5 kwa siku, mimi naomba mara 7. Maana sitaki kushindwa. Haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo, hamwezi kufanyaje? Bwana Yesu apewe sifa. Manake lazima niwe juu yao. Sema amina. Lazima niwe juu yao. Na matokeo yake ninayaona. Ninaona vita wanavyofanya. Ninaona wachawi vita. Yaani saa nyingine napelekwa kwenye kikao cha wachawi, kikao wanachokaa, kikao. Kimwili nimelala, kiroho nimehama. Kuna siku nikawashukia pa, nikamwambia mnamjadili nani? Mnayemjadili ni mimi hapa. Walikimbia, walikimbia, walikimbia. Sema amina. Mtu mwombaji kimwili anaweza akawa hapa, lakini kiroho yuko Mwanza, yuko Dar es Salaam, yuko kwenye madhabahu za wachawi anabomoa huko, lakini yuko hapa. Mwombaji. Sema nahitaji upako wa maombi. Sema nahitaji upako wa maombi. Sema nahitaji upako wa maombi. Sema amina ili uone. Nawaambia kabisa jamani, hapa kuna kitu kitatokea tu.
Na kweli unakuta kinatokea. Kinatokea kwa namna nyingine kwa sababu kuna mtu aliyeomba akaonyeshwa. Sawa eh? Kuna wakati mfalme alisema, ni nani anayetoa siri zangu? Mbona yale mambo ninayojadili jioni, usiku, ni nani anayeyasema? Wakawaambia, oh, hakuna. Hey, kuna nabii. Huyo ndiye anayewaambia mfalme wa Israeli. Anaonyeshwa. Bila kuomba hautaona vifungo vilivyofunga familia yenu. Sema amina. Maombi ndiyo ambayo yalifanya kuitoa familia yetu katika hali ya uduni kupitia mimi na kuipeleka nafasi nyingine. Maombi. Maana tayari shetani alikuwa ameifunga. Hakuna kabisa kuendelea. Hakuna kabisa. Yaani akitokea mtu anayetaka kuendelea anakufa. Akitokea mtu anayetaka kuendelea anakufa. Akafa kaka yangu wa kwanza, akafa mwingine ambaye alitaka kuendelea na kusaidia wengine, akafa na dada yangu mwingine. Kale kakifo kakawa sasa kananifuata mimi. Nakumbuka mwaka wa 2007 hiyo ambao nimeokoka, kwenye miezi ya mwezi wa 7 nilishaandaa kamba ya kujinyonga. Yaani nimeshaiandaa, sasa nataka nifunge kwenye kenchi, maana nilikuwa naishi kwenye chumba ambacho kwa singudi zake zimemeguka. Kwa hiyo nikataka nifunge nijinyonge. Majira kama ya saa 11 hivi kasoro. Sasa wakati nataka kujiandaa, nishafunga mlango, nasikia mlango unagongwa ngongongo. Nikachukua ile kamba nikaitupa chini ya uvungu. Haya, vipi? Unasemaje ndugu? Aha, bwana, saa hizi unalala? Twende bwana tukajirushe. Twende. Ah, mimi bwana sina kitu. Twende bwana, hamna shida. Ah, tukatoka. Tulivyotoka tukaenda, tulivyorudi nimelewa, nimesahau kwamba nilikuwa nataka nijinyonge. Ikawa ndio yule jamaa alitumwa kama si malaika fulani ili kuniokoa kwenye hiyo dhahama. Mauti yakawa yananifuatilia. Maana nilikuwa ni mtu ambaye natamani kuwa na viwango vikubwa, kuinua familia. Na hata mama yangu akaishi kwa mashaka akijua kwamba mwanangu saa yote anakufa. Kwa hiyo kila siku asubuhi akipita akienda shamba ananigongea, Awazi, ure waho upo? Naambia mama nipo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Baada ya kuokoka sasa, nikamwambia mama, sasa sitakufa, nitaishi. Nimeokoka, nampenda Yesu. Nikaingia kwenye maombi kutafuta ni nini kinachotutafuna. Nikakigundua. Sema amina. Nikakigundua. Kuna familia leo inateswa, munateswa na kutokuolewa, munateswa na kutokuoa, munateswa na kutokusoma, munateswa na kutokuinuka, kwa sababu kuna kifungo fulani kimefunga, lakini kwa njia ya maombi utakiona. Nataka mwaka huu uone kila kinachozuia, kinachozuia, kinachozuia kupokea muujiza wako katika jina la Yesu. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Danieli akawekewa nini? Marufuku. Leo tunaondoa kila marufuku iliyowekwa kwako kwa kuomba, kukataa kuomba. Leo lazima iondoke. Tunataka watu wanaoomba. Tunataka hapa, hata kama sio siku ya vipindi, tukute watu wanapishana. Huyu anaingia, huyu anatoka. Huyu anaingia, huyu anatoka. Watu wanamtafuta Mungu wao, watu wanamwomba Mungu wao, watu wanamlingana Mungu wao. Oh, ni furaha sana mchungaji kuona watu wake wanaingia kanisani, wanatoka, wanamwomba Bwana. Oh, saa ingine anapiga simu anasema, baba, mimi Bwana nikitoka kazini kwangu lazima nipitie kanisani niombe kidogo. Maana yake huyu mtu amegundua siri kwamba siri ni maombi, siri ya kuona ni maombi, siri ya kupokea ni maombi. Maombi yasiyokoma. Haleluya.
Hey, simama kwa miguu yako. Karibuni waimbaji. Haleluya, haleluya, haleluya. Karibuni, karibuni, karibuni waimbaji. Nataka leo tuombe, sema amina, kuondoa kila vikwazo na marufuku zinazotuzuia tusiombe. Utaona, sema amina. Utafanyaje? Utaona vizuizi. Njia mojawapo ya kupokea kilicho chako ni maombi. Horabayando mandarabaya katarabasi mandorobo yeketeri masaya taraba shandarabo bobo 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 mandaraba. Funika macho yako, tafakari. Je, unaomba? Kuna kifungo gani kimekufunga kwenye eneo la maombi? Unatamani kuwa mwombaji lakini wajikuta unakwama. Unatamani kufanya vitu vikubwa, huduma yako ionekane, lakini unakwama. Jioni ya leo nataka kupitia neema ya madhabahu hii ukafunguliwe, ukajazwe nguvu, ukaombe na macho yako ya rohoni yakaone sawasawa na mapenzi ya Mungu. Biblia yangu inaniambia, wako wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Maana mauti imeingia madirishani ipate kuwakatilia mbali vijana wanaotembea katika njia kuu. Mauti. Leo tunakuwa na vijana wanasimama vizuri kwenye wokovu, lakini inapofikia wakati fulani wanashindwa, wanaanguka kwenye zinaa, wanaanguka kwenye dhambi, kwa sababu Mungu anaangalia, anatafuta wamama wanaojua kulia. Wamama leo wamekuwa ni watu wa masengenyo, watu wa kusengenya. Angalia yule binti alivyo, angalia yule kijana alivyo, ameharibika. Lakini lini ulisimama kumwombea? Jioni ya leo Mungu anataka achilie upako ili usimame mahali palipobomoka, uwe mkombozi wa vijana wetu, uwe mkombozi wa watoto wetu, uwe mkombozi wa kanisa la Mungu. Matarabayando rikababa sheteria mayanda rikapotekeseketeriaba rikama yateria basaya roposikatarabayantarabayeke sheketeri baba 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 mandara baba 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 shenderia bobobo sikatarabo.
Nataka kufanana we Yesu, moyo wa mimi nataka
Funika macho yako, inua mikono yako juu wakati praise wanaimba. Oh. Shandara baba baba
nataka kufanana nawe Yesu, moyo wa mimi nataka
mandoro baba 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 mandara baba. God,
kufanana nawe Yesu, moyo wa mimi nataka moyo wangu,
achilia moyo wako mbele za Bwana. Rabosh
moyo wangu, mimi nataka
rika baba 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 baba.
moyo
Mikono yako juu, usijizuie. Roho Mtakatifu yupo, moto wa Mungu upo.
Oh, moyo wangu,
Holy Ghost,
moyo wangu Yesu,
Holy Ghost, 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 Holy Ghost.
nataka oh, moyo wangu, moyo wangu mimi nataka, oh, maisha yangu, maisha yangu, mimi nataka.
Mandarabobobobo. Hebu nisikilize, nisikilize. Kuna watu ambao wamepoteza vitu vyao vya thamani. Ninaona kuna watu ambao wamepoteza kibali chao. Wamepoteza kibali chao kwa kazi zao, kwa ndoa zao, kwa huduma zao. Lakini shetani aliwawekea uzito katika eneo la maombi. Palibuka makwazo ambayo yalimfanya huyu mtu akakosa kuwa na utulivu. Adui akapata nafasi ya kuataki ndoa yake. Ninaona kuna wamama kama watatu hivi ambao Mungu ameweka mzigo ndani yao kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya kanisa. Hawa mama nao kuna vita wamekutana nayo, sijui imetoka maeneo gani. Ni kama wamerudi nyuma katika eneo hilo la maombi. Jioni ya leo nisikie mtu wa Mungu, Mungu amekuamini na amekupa hicho kitu ili kwamba usimame mahali palipobomoka, uwe kama kiungo. Haijalishi utapita kwenye maumivu ya kiwango gani, haijalishi utatupwa kwenye simba wenye njaa kali, na iwe hivyo tu, maana hasara itakayopatikana ni kubwa kuliko mashandaraboyekete rikapapapasekete mataraba yakoteria baba shandarabobobosikatara baba. Ninaona kuna binti mmoja, binti mmoja, binti mmoja, binti mmoja, binti mmoja. Kuna kitu cha thamani sana kiko ndani yake, lakini mara nyingi anakuwa mlegevu katika maombi. Marabo yeketeri mashataraba yakatara masikataraba motoroko sheketerebo. Binti simama, binti simama, binti simama, simama kama Esther, ukalete ukombozi. Ninazungumza hivi, ikiwa hii sauti ni ya kwako, tangu nimeanza kuongea unaweza ukasogea mbele taratibu. Ikiwa hii sauti ni ya kwako, wewe ambaye ni mwombaji, Mandorobo shandarababababa. Hallelujah. Shitiri. Nimezungumza juu ya wamama watatu, nimezungumza juu ya binti, nimezungumza na we muombaji. Yaroba yeteri mayandara sheria baba. Tunaenda kuachilia uamsho wa maombi. Tunaenda kuachilia karama za kinabii, karama za kuona. Hatutaabudu na wachawi hapa, maana tuna waonaji. Saidiana huyu mama mtoto, saidiana huyu mama mtoto. Mantarabayandu yenderia baba yako loria mayata sheria bayando matara bo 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 bo. Mungu, hawa ni watoto wako, hawa ni watoto wako. Viko vitu vingi vimezuiwa kwao ambavyo ni halali yao, kwa sababu tu walikuwa katika hali ya ulegevu katika kuomba. Na hii ni kwa sababu ya adui ambaye alipandikiza vitu ndani yao kwa siri pasipo wao kujua. Kupitia nguvu ya madhabahu hii, kupitia nguvu ya mafuta ya madhabahu hii, Baba, ninaomba ukawafungue na kuachilia upako wa kuomba na kuona katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila marufuku iliyowekwa kwako inayozuia hatima yako ikimbie sasa hivi. Mandara bo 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 bo. Pray, pray, omba, nguvu ya Mungu ipo. Omba tuomba, usijizuie kwa namna yote ile. Usijizuie. Upako wa Mungu ukishuka unakufinyanga. Acha Bwana akufinyange kama anavyotaka. Fanya kile ambacho kinakuja mbele yako, maana ndio kufunguliwa, ndio kuwekwa huru. Usijizuie kwa namna yoyote ile. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, moto wa maombi, moto wa uamsho, moto, moto kwa wamama, moto kwa vijana, moto kwa wababa, moto, moto wa Roho Mtakatifu. Kila vifungo, kila uchawi, kila maagano yaliyokufunga, roho za upinzani, roho za mazuio, roho za marufuku, kimbia, kimbia, kimbia kwa binti huyu, kimbia kwa mama huyu, kimbia sasa, kimbia, mwachie, kimbia, achia, kimbia, achia. Rapakatarapo ripakatasha mantarama yake yeketerika ropopopo yantarama shatarabo mantarika ripopopo yakata. Ijulikane leo, Mungu wa madhabahu hii, Mungu wa madhabahu hii, pita, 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 pita. Maagano ya mizimu, maagano ya mizimu, kimbia, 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 kimbia. Yes, yes. Usiogope hata kama unajisikia kutapika, usiogope hata kama unajisikia kutapika, usiogope, usiogope. Pengine umelishwa madude ambayo yanakufanya kila ukitaka kuomba unapiga miayo, kila ukitaka kuomba unapiga miayo. Tapika tu tutafagia, tapika tu tutadeki, tapika tu. Hayo maagano uliolishwa kwa ndoto, hayo maagano uliolishwa kwa ndoto yanayosababisha unakuwa mvivu wa maombi, na achilia upako, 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 upako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya, cheua, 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 cheua mizimu, cheua, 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 cheua kila marufuku.
Cheua kila marufuku iliyowekwa kwako katika jina la Yesu. Rapayaka mataraba ripapapa yakata rikayando. Una karama nzuri, una huduma nzuri, lakini haina kibali kwa sababu adui amekushika kwenye eneo la maombi. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Yes. Mandoro baba baba shakatara baba rikababa. Endelea kuomba tu, usinyamaze. Omba tu, pray, pray, pray. Moto ndio ushawaka, moto ndio ushawaka. Kazana kuomba, kazana kuomba, kazana kuomba, kazana kuomba binti, kazana kuomba, kazana kuomba, kazana kuomba, kazana kuomba, usijizuie. Raba yandori kasakataraba yeterimo shataraba baba baba baba. Haya, haya, haya. Wako wapi wa mama wanaojua kuomboleza? Wapate kutuombolezea, maana mauti imeingia madirishani. Ipate kukatilia mbali vijana watembeao katika njia. Kwa jina la Yesu, amka we mama, amka kwa jina la Yesu. Pokea upako, pokea upako wa maombi, pokea nguvu ya maombi nao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uamsho, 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 uamsho. Bwana akakufunulie, Bwana akakufunulie, Bwana akakufunulie. Uone, uone vinavyokutesa, uone maadui zako, uone kilicho chako, uone kwa njia ya maombi, uone kwa njia ya maombi. Pokea huo upako, pokea hiyo nguvu, pokea hayo mafuta, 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 mafuta mabichi, mafuta mabichi kwa jina la Yesu, mafuta ya Roho Mtakatifu, pokea. Kuna mtu mmoja hapa, mizimu ya kwao inamtumikisha sana, mizimu ya kwao inapigana naye sana, na mara nyingi ameokoka, lakini ndugu zake wanapokuwa katika matambiko wanamtaja. Hivyo imekuwa sababu ya kunyonywa upako. Ninatangaza, ninatangaza leo, ninatangaza leo, wewe ambaye kuna nguvu fulani inakunyonya inayotokana na madhabahu za ukoo wenu, kila mapepo, kila majini, kila mizimu ikuachie sasa. Haya, mwachie, haya, mwachie, mwachie. Huyu ni chombo cha Bwana kiteule, leo kinanolewa. Mwachie. Yes, yes, ndio, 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 ndio. Rabo rika, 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 rikaka, rikaka, rikaka. Yes, ripo saka, rakorieke, shekete, rimayaka, rokoria mayando, ripasaka, matarabasekete, yekete rimasaya, robo riakatai, manteria masaya, romo yekete, shikatarabo. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu ulisema hakuna jambo litakalositirika, hakuna jambo litakalofichika. Wewe ndiye Mungu ambaye umesema macho yenu, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Na achilia nuru katika macho ya watu hawa kwa njia ya maombi, wapate kuziona fursa, wapate kuona hatima zao, wapate kuona vilivyofichwa na maadui vinavyowahusu kwa jina la Yesu. Na achilia upako, upako kwa mama huyu, upako kwa baba Huyu, upako kwa binti huyu, upako. Pokea nguvu, pokea macho, pokea nguvu, pokea macho, pokea nguvu, pokea macho kwa jina la Yesu. Huduma yako ikang'ae, nyota yako ikang'ae, kibali chako kikaonekane nao, roho ya kukataliwa ikaondoke kwako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yesu, wewe ndiye Mungu unayemjua binti huyu. Ninaachilia upako. Ni chombo chako kilichofichwa gizani. Bila taa na mwanga hatuwezi kukiona. Touch, yes. Anza kuomba, usiogope. Mungu amekuona. Anza kuomba. Pray, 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 pray. Yesu. Yes. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka Mungu atahukumu kuwa mkosa. Kubali tu, kubali. Kuna watu wanakataa kusudi fulani la Mungu ndani yao, ila sio wao, bali ni kuna roho zinazotenda kazi ndani yao. Kubali. Touch. Yes.
Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, endelea kuomba. Karibu Bishop. Endelea kuomba, usinyamaze.
Endelea kuomba tu, usinyamaze. Riposeke pasi shata posete pasi. Endelea tu kuomba. Sakalamasika shantarabosete pasi shakaposete pasi rita sata pasi kalamasi shaposeta pasi rikasiti sete pasakalama shantarabosete pasi shaposete pa yete sete pasi shantarabosakalamasi mesete pasi shantarabosete pasi yaposeta pasi shantarabosete yaposete pasi
Haina maana kuishi, haina maana kuishi, haina maana kuishi nje ya kusudi lako. Haina maana kuishi, haina maana kuishi, haina maana kuishi nje ya kusudi lako.
kashakalamas yata
Haina maana kutajirika, haina maana kujulikana, haina maana kuishi nje ya kusudi lako.
shaposeta papa pasiti. Sema tuna Bwana. Bwana ametuona jioni ya leo. Sema tuna Bwana. Sema tuna Bwana. Sema tuna Bwana. Sema tuna Bwana. Sema tuna Bwana.
Haina maana kuishi, haina maana kuishi, haina maana kuishi nje ya kusudi lako.
Mungu ni mzuri, maana ametuona jioni ya leo.
Haina maana kutajirika, haina maana kujulikana, haina maana kuishi nje ya kusudi lako.
Ta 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 ta. Ya pa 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 sita. Shata ta ta sita pasika. Yeta sita pasitipo. Sata pasitipo sika. Shanta rabo sidibo shanta rabasi dibo shanta. Rita posita pa. Shanta rabo sita pasika. Ya ta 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 ta. Bwana ametuona.
Mungu wangu we, Mungu wangu we, sina Mungu mwingine.
Bwana ametuona. Bwana ametuona. Bwana ametuona.
Baba yangu we, Baba yangu we, sina Mungu mwingine.
Yata sete yata rita sete pasitiposa yeta seta pasi rita sata posete pa shanta rabasi dibo shakala rita sete pa
Mungu wangu we, Mungu wangu we, sina Mungu mwingine.
yeta sete pa rita sata posete
Baba yangu we, Baba yangu we, sina Mungu mwingine.
yeta sete rita sete rota ta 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 yata sata pasi yata seta pasi tepa rita sata pasi tepa rita seta pa shanta rabo sete shanta rita seta pasi debosha shanta raba oh baba baba seta
Mungu wangu we, Mungu wangu we, sina Mungu mwingine. Baba yangu we, Baba yangu we, sina Mungu mwingine. Mungu wangu we, Mungu wangu we, sina Mungu mwingine.
yata seta pa. Pokea upako mpya wa maombi jioni ya leo.
Baba yangu we, Baba yangu, sina Mungu mwingine.
Pokea nguvu mpya za maombi jioni ya leo. Pokea.
Mungu wangu we, Mungu wangu we, hatuna Mungu mwingine. Baba yangu.
Metapotepasitipo yetasetepasaka. Bwana amekuona jioni ya leo. Bwana amekuona jioni ya leo. Maana siri ya kuona ni maombi, maana siri ya kupokea ni maombi jioni ya leo. Yetesetepasia shantarabosikelabasi shantarabosidiboshikilabasi. Hebu weka mikono yako juu. Weka mikono yako yote miwili juu mbele za Mungu katika jioni ya leo.
Hebu sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru maana jioni ya leo umeniona, umeyaona maisha yangu, umeuona wokovu wangu, umeziona njia zangu. Jioni ya leo umesema nami, umenifundisha, umenifundisha nidhamu, nidhamu ya maombi, nidhamu ya maombi, nidhamu ya maombi kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, kitu kipya na kiibuke ndani ya moyo wangu, kitu kipya na kianzishwe ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu mshukuru Mungu, mwambie Bwana asante Baba, katika jina la Yesu. Asante maana wema wako ni mkuu, asante maana rehema zako ni kuu, asante maana umesema nasi, asante maana umetufundisha, asante Bwana wa mabwana, asante maana wewe ni Mungu, asante maana wewe ni Bwana mwenye uweza, mwenye mamlaka, mwenye nguvu, usiyeshindwa. Asante Bwana, you are the mighty God, we give you the glory. Asante Bwana, asante Bwana, asante Mungu wetu, maana umesema nasi katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana.